Kufuzu group stage kwa kishindo baada ya kushinda ugenini mawili, wakaja wakashinda na nyumbani CHAMAZI Azam Complex dhidi ya Al Merrikh ya Sudan bao 1-0. Wakavuka wao, hawana maneno maneno kama upande wa Simba, wamevuka na wanafurahi kwa timu yao kuvuka, kuandika historia kwa timu yao baada ya muda mrefu, lakini pia wanakuambia wamevuka kwa mpira safi na mashabiki wameridhika. Na Watanzania wanakuambia wakifananisha hizi timu za Tanzania, Simba na Yanga, wanatamani timu zote zicheze kama ambavyo inacheza Yanga. Tuanzie hapa.
Kwanza niwe mkweli katika hilo kwamba Yanga wamefuzu, Simba wamefuzu. Tuwapongeze kwanza kwa sababu wamefuzu na wote wanakwenda na bendera ya Tanzania. Katika hili niseme kwamba ni jambo zuri. Na pili, Yanga na Simba kuhusu mashabiki, mashabiki wa Yanga wakifurahi zaidi kuliko wa Simba kwa kipindi hiki bado wana haki. Kwa sababu gani? Timu yao wao ipo kwenye viwango vya chini barani Afrika tofauti na Simba. Na pia timu yao haikutumia gharama kubwa kusajili. Sio, unaelewa vizuri? Na timu yao hata kule dunia ya tatu huwa haifahamiki sana. Tofauti na sisi, sisi timu yetu ni kubwa. Sisi tumetumia gharama ya usajili Afrika Mashariki. Ni Simba waliotumia gharama kubwa kuliko timu yote. Timu yetu sisi inasomeka vizuri barani Afrika. Tuna mashindano ambayo tutawahangaisha watu wote wa mpira duniani. Kwa sababu Super Cup inasimamiwa na CAF na FIFA wenyewe pia wanashiriki. Maana yake yale mashindano tuonekana duniani kote. Kwa mantiki niseme Simba itaangaliwa duniani kote. Je, tunaenda kuangalia kwenye mashindano ya gharama na mashindano mazuri yenye historia mzuri tukiwa na timu hii? Jibu hapana, hatuwezi kwenda tukiwa na timu hii. Sasa Yanga uliozungumzia kwamba wao wanafurahi, wana haki ya kufurahi, sababu Yanga baada ya kutimka timu yao kwamba kina Mayele, kina nani, kina nani, walifikia mahala wakakata tamaa. Lakini uongozi wao kwa utoto wao na maarifa yao waliokuwa nayo, wakakaa chini wakajiungaunga, wamemokota huyu, wamemokota huyu, wamemokota huyu. Alau walipangiwa kwenye hiyo makundi ambayo wapo na wao chini kabisa huko. Kwa kule chini Yanga alionekana mzuri. Yaani kwenye viwango vile vya chini kule ambao walioanza huko sio round ya awali sijui. Yanga kwa ilionekana mzuri, huwa ameshinda na hata pasi kule wanapiga. Sasa ukiuliza mashabiki wao kufurahi kule, wana haki ya kufurahi. Yaani kama ni mtu ambaye uliambiwa bwana wewe mwaka huu unakufa, lakini dakika 10 akashuka Israeli akakwambia basi Mungu kakusamehe utaendelea. Lazima utafurahi. Yanga maana yake walishajikatia tamaa baada ya kutoka Mayele. So kwenye ligi, so mechi za kimataifa. Lakini sasa hivi kwenye ligi ndo wanaenda. Na nikuhakikishia kitu kimoja. Viongozi wa Yanga wanashirikiana na matawi na wazee.
Wanashirikiana vizuri na matawi yao,
Wanashirikiana vizuri matawi na wazee. Na hata pale TFF unapoona hawezi kukaa siku tatu hujamsikia kiongozi wa Yanga kaenda. Ima kwa kusalimia au kwa lolote. Hawa tu sisi tuweza kukaa hata mwezi hajaenda mtu yote pale TFF. Mpira wa Kiafrika una fitina. Moja ya fitina ndio hayo niliyokuambia blaza.
yaani kujipendekeza.
Kujipendekeza, na hao wengine wanakwenda viongozi wenyewe pale wako TFF wamegawanyika. Wapo wanapenda Simba, Yanga, Azam nani. Wengine wanakwenda hapa kuchukua siri. Mechi zetu 10 refa nani? Watu wanatambaa na refa kwa mazungumzo ya kawaida au hata kwa mfumo wa ushirikina, hata ile ambayo rushwa hii vitu havina ushahidi. Tuseme tu mazungumzo ya kawaida. Wanaweza kuzungumza na refa kawaida. Tusiseme labda wanatoa hela, baadaye wanaweza kubanwa na sheria. Wanazungumza mazungumzo ya kawaida. Kwa hiyo hao wenzetu wana mbinu nyingi. Lakini viongozi wetu sisi kila mtu kashika PC mkononi, kashika kompyuta, ataka mpira acheze kwenye kompyuta. Au wafananishe kama vile ulivyo kwa Bayern, sio Barcelona, Borussia nani, kwamba wanavyocheza wao na Simba ije kucheza hivyo. Hatuwezi kutoboa mtu mweusi yake fitina. Sisi viongozi wa fitina hatuna. Na hata mechi jana kama uliangalia vizuri. Yaani siamini kwamba hata kama benchi la wazee ile kamati tendaji tunaita, huwezi kuamini kama imefanya kazi. Yaani kama watu tuliokutana tu mitaani twende tukacheze ndondo. Hakuna chochote cha msingi jana kilichoonekana. Ukienda kwenye uchezaji mmoja mmoja, nafikia mahala kwamba kweli timu itatua. Yaani moyo kukosea. Wachezaji mmoja mmoja wa Simba. Yaani nafikia mahala kila mmoja sasa hivi anajijua mwenyewe kwamba mimi naingia uwanjani kwa maarifa yangu mwenyewe, yaani kwa akili yake mwenyewe.
Kwa Mzambarauni, unataka kusema ya kwamba kwa sasa hivi haina ubishi kwamba Yanga iko vizuri kuzidi Simba.
Katika ligi unaweza kusema kwamba Yanga inacheza vizuri kuliko Simba. Lao point tuko sawa wote. Ushafahamu? Na hata kwenye hizo mechi kimataifa ulizocheza wao na hao watu wenye vita hao ambao walioathirika kila siku wanatumia kwamba walioshuka mnara. Bado hata kule pia kwa waathirika wenzao wamecheza vizuri. Ndio maana nikasema hawa ndio maana wanapata nguvu kutoka kwa viongozi wa Simba.
Kwamba hawa walioathirika hawa wanajipanga vizuri viongozi wao kuwasimamia waathirika wao ili waweze kufikia malengo. Hawa tu sisi wazima watusimamii sisi wazima kufikia malengo. Ukiwagusa na kuambia kuna shida gani? Si tumefuzu. Si tumefuzu, sawa umefuzu, lakini timu hii inavyocheza hii timu, we ni mkubwa katika wakubwa 8 Afrika. Kweli CAF imekuheshimu ndo kwa mpira huu? Mpira huu inaweza kuheshimu CAF? Hata TFF wanashindwa tu kukuambia ukweli. Isije mkawaambie TFF hawa wenyewe kudanganyeni na hapa jezi nini? Hawa sio watakayelaumiwa timu ikifika pabaya zaidi. Mtakayelaumiwa nyinyi. Sisi hapa majezi wote tushajua njaa tunazofanya. Hizi ni njaa. Mtu yote mwenye njaa blaza, hata ukimpa tu maelezo, mwakani utavuna, ukilima utavuna mpunga gunia 50. Huyu lazima kuone wetu wa maana. Kwa hiyo hawa ni shida inayowafanya. Tuachane na hawa watu wenye shida. Hawa hawana uwezo wa kumpiga mtu yote, hawana uwezo wa kuzuia mtu yote asizungumzie Simba. Tanzania tunaishi kwa mujibu wa katiba. Katiba ya nchi iko wazi. Ukihisi alichokifanya huyu sio sahihi, mfikishe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Lakini mnaambiwa mcheze kama inavyocheza Yanga.
Sasa Yanga wana kocha, sisi tuna kocha, sisi tuna mwalimu. Unafikiri ile timu mfano wachezaji wale wa Yanga wale takataka zile pale, kama unampa huyu kocha tu sisi anaishusha daraja.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga wanapata bahati ya makocha wazuri kuliko Simba?
Ni sahihi kwamba kocha wa Yanga, yani kwa mipira hii tuliokuwa nayo anaweza kuitwa kocha. Kwamba hata timu yao inajua kabisa inaanza wapi na malizia wapi. Huyu mwalimu wetu sisi timu haijulikani blaza, tunaanza wapi tunamalizia wapi. Kweli na maana tufikie mahali lazima tukubali. Hii vitu ya kuwa ukisema kweli unaambia wewe mtu wa pili. Hii vitu imepitwa na wakati. Na hizi siasa ndio zinazitafuna hata Afrika hizi. Ikifikia mahala mtu ukishauri jambo fulani unaonekana wewe ni nafiki. Kwa hiyo hii tufikie mahala huyu mwalimu hatufai, na uongozi wa Simba atakao jitathmini mara mbili mbili. Ukae chini ufanye mikutano na wanachama, wakae na wazee, wakae wasikilize wadau mbalimbali. Tanzania kuna vyombo vingi. Chama cha makocha kipo, chama cha marefa kipo, TFF wapo, BMT wapo, Wizara ya Michezo ipo. Kuna vitu vingi ambavyo vinashughulika na mpira wa Tanzania. Wakae nao wasikilize. Sio kwamba sisi kuwaamini wale kwamba wako saba wamechaguliwa kwenye uongozi wajione kwamba wana akili zaidi kuliko sio watu 31,000. Sio kweli jambo hilo. Atakayejidanganya hivyo ajue kabisa kwamba wewe uitakii mema Simba. Wanaetakia mema Simba lazima wakae pamoja wajadiliane kwa kila hatua. Simba ilikuwa inacheza mpira biliani, lakini bado watu walikuwa wanakaa na viongozi. Watu walikuwa wanajadiliana na wanachama. Watu wanajadiliana hata na waandishi wa habari. Leo nafikia mara hata nyinyi waandishi wa habari wote mnaonekana sumu kwenye uongozi wa Simba na hao wanaouza jezi. Hawa wanaopewa pewa shilingi 200 200. Kwa sababu nyinyi mnaenda kutaka mjue timu ina matatizo 1 2 3 kwa mujibu wa watu wengine. Yeye anakuambia atakupiga wewe au atawapiga hao wanasema hivyo. Sasa mpira unafikia hatua hiyo.
Bwana, hayo ni maneno ya Mzee Mbodo. Mmetoka kumaliza naye kwa kuzungumza naye namna hiyo. Kwa vitu vyote ambavyo amezungumza, usisite kuacha komenti yako. Lakini kikubwa zaidi unaweza ukamtafuta Mzee Mbodo pale kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa vitu vingi utavipata pale na utamfahamu vizuri pale katika ukurasa wake wa Instagram, Mzee Mbodo wa Simba, Mbodo wa Simba. Mzee, shukrani.
Mimi nashukuru Mungu, nikutakieni kila laheri. Msisite kuwafuata watu wale ambao ninaamini kwamba nyinyi hapa mkienda mtayapata mawili matatu. Wafuateni popote walipo. Hata wauza jezi msiwakimbie, wafuateni. Hata hao wanaosema kwamba watakupigeni msiogope, wafuateni. Nenda mkajadiliane nao, kwa sababu yawezekana miongoni mwenu pia mkamfikishia maneno yaliyokuwa sawa, au mkampa ushauri, au mkachukua maneno kwa watu mliohoji Kigamboni, Mwananyamala, Manzese, wapi, mkamuuliza hata swali yule. Bwana wewe unashikilia, lakini wenzako wanasema 1 2 3. Inakuwaje? Kwa mfano kama kusema utapiga watu, katiba ya Simba hakuna popote panapomruhusu mtu kumpiga mwenzake, wala katiba ya nchi. Wajaribu katika hilo.
Bwana, shukrani mzee.
Wajaribu katika hilo. Mimi nashukuru Mungu kwamba sisi tupo na hakuna mtu yote wa kutunyamazisha kuishangilia Simba ikifanya vizuri.
Na hakuna mtu yote wa kukupiga ukisema
Hakuna mtu yote wa kutupiga na hakuna mtu wa kutuzuia Simba ikifanya vibaya kutoa ushauri. Sisi tunatoa ushauri. Tofauti na wao, kwa sababu hawana hoja, watakufanya sisi labda tuende kupindua uongozi. Katiba ya Simba inatukataza vitu hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo na wala hatuwezi kumpiga mtu yote. Lakini tutatoa ushauri muda wote. Hakuna mtu wa kutuzuia kutoa ushauri.
Shukrani.
Nashukuru Mungu kijana. Zuie sisi.